Huu mpenzi mtazamaji wa video hii, basi kama ilivyo kawaida yangu ni kukuletea makala za kutengeneza pesa online. Leo nimekuletea tena jinsi ya kujisajili kwenye mtandao wa jamiihuru.com ili uweze kutengeneza pesa za kutosha kwenye huu mtandao wa jamiihuru.com. Umekuwa ukitumia mtandao wa Facebook, umetumia Twitter, umetumia WhatsApp, lakini haujawahi kuingiza pesa. Lakini ukitumia mtandao wa jamiihuru.com unaingiza pesa. Basi mimi fundi wako leo nakufundisha jinsi ya kujisajili dakika 3 tu kwenye mtandao wa jamiihuru.com ili uanze kutengeneza pesa. Angalia hapa chini kama unavyoona marafiki zako wengi wamejisajili hapa, na hawa ni baadhi tu, lakini wapo wengine zaidi ndani humu wanaandika makala zao wanalipwa. Ukimsajili mtu mmoja jamiihuru.com unalipwa shilingi 1000. Kitu cha kwanza nitakuwa kufanya pangusa hiki kioo cha simu yako kushuka chini. Unaposhuka chini unakuta kuna maneno yameandikwa add Jamii Huru to home screen. Bonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa, bonyeza add. Kwa hiyo hapa sasa unakuwa umesha download application ya Jamii Huru, ipo kwenye simu yako. Utakuwa unaipata Jamii Huru kupitia kwenye simu yako hapo kwenye kioo chako. Okay. Sasa nikufundisha jinsi ya kujisajili kwenye mtandao wa jamiihuru.com. Unaona kona ya juu kulia, uitazame vizuri kona ya juu kulia, hapa imeandikwa register. Unabonyeza hapa, au unaweza ukajisajili kwa kutumia Facebook au LinkedIn. Okay. Sasa hapa ndipo sehemu ya kujisajilia. Tutumie jina la kawaida, mimi natumia Sosi. Sosi ndio jina langu, username. Labda email yangu itakuwa ni sosi@gmail.com. Password naweka kijukuu. Chini yake confirm password unarudia tena kuweka kijukuu, yani ulichokiweka hapa juu unakiweka na kwenye confirm ifanane. Password tumia neno ambalo huwezi kusahau au namba ambazo huwezi kuzisahau, kwa sababu hii account unayoifungua unafungua account kama benki. Humu ndani utapata pesa. Kuna siku unataka uzivute, hata kama ni kesho unaweza ukazivuta, kesho kutwa unaweza ukazivuta. Kiwango cha chini cha kuvuta pesa au kutoa pesa kwenye mtandao wa jamiihuru.com ni shilingi 5,000. Ukisajili watu watano unatoa pesa yako unaitumia. Ukiandika makala zako ukipata point, zile point zinabadilishwa kuwa pesa, unavuta kwa M-Pesa, Tigo Pesa, HaloPesa na mitandao mingine. Okay, password tayari nimeweka. Unakuja kwenye gender, unabonyeza hili neno gender hapa. Kama wewe ni mwanamke weka female, kama ni mwanaume weka male. Mimi nitaweka male kwa sababu sauti ni ya kiume. Ukishafika hapo, angalia hiki kibox hapa chini. Kuna neno by creating your account you agree to our terms of use and privacy policy. Bonyeza hiki kibox hapa ili uweke tiki hapa kama nilivyoweka hapa. Hiki kibox unakiona, naweka tiki hapa. Basi hapo sasa unabonyeza next. Hii hapa unaiona next, bonyeza hapo. Utaletwa kipengele hiki hapa. Sasa ukiletwa kipengele ni kwa ajili ya kuverify account yako. Unatakiwa uverify account yako ili uweze kupata huduma stahiki. Na hii pesa unayolipia shilingi hii dola 1.99, kama upo Tanzania unalipia shilingi 1900 tu, sio dola 1.99. Kwa sababu dola 1.99 hii ni zaidi ya shilingi 4000 kwa nje ya Tanzania. Wanalipia zaidi ya shilingi 4000 kupata akaunti Jamii Huru, kiwango cha chini ni shilingi 4000 kwa nje ya Tanzania. Lakini kama upo Tanzania wewe unalipia shilingi 1900 tu. Maanake hii ni ofa kwa Tanzania. Sasa wahi kabla hii ofa haijaondolewa. Ikiondolewa utalipia shilingi 4000 akaunti. Kumbe wahi ulipia shilingi 1900. Kwa hiyo ukifika hapa bonyeza neno continue. Subiria mtandao utaload, unaweza ukasave password. Kwa Tanzania huwezi kulipia kwa PayPal. Tanzania unaweza ukalipia kwa credit card, kwa Bitcoin au M-Pesa, Tigo Pesa na Halo Pesa au bank. Lakini njia ya haraka ni Tigo Pesa. Kwa hiyo kwenye hivi vipengele wewe chagua hapa cha mwisho hiki chini kabisa, M-Pesa, bank, Tigo Pesa. Bonyeza hapa.
Ukishabonyeza hapa utaona haya maelekezo. Kwa hiyo utatuma hiyo shilingi 1900. Utatuma shilingi 1900 kwenye namba hii ya M-Pesa au Tigo Pesa. Ukishatuma hiyo ule muamala ambao ile message iliyorudi kwako kwamba umelipia shilingi kadhaa kwenda kwa namba hii, unaipiga picha ile message alafu unaiupload hapa chini neno upload, unabonyeza hapa neno upload na unaiweka picha. Ikishatokea ile picha unabonyeza hii publish. Kwa hiyo hapo itakuwa tayari imeshaenda, mhudumu kule atakuhudumia na akaunti yako itakuwa verified. Ukiona unashindwa kupiga picha, unaweza ukatuma ile message ambayo umerudishiwa ya muamala kwamba umelipia shilingi kadhaa kwenda kwa namba hii. Usiifute ile message, itume WhatsApp kwenye namba 0652428852. Mhudumu atakusaidia haraka iwezekanavyo ili akaunti yako iwe verified, uanze kulipwa kwa kuandika makala, kufundisha vitu mbalimbali kwenye mtandao wa jamiihuru.com. Kila kitu unachokiweka kwenye mtandao huu wa jamiihuru.com unalipwa. Kila kitu. Usihangaike kulipia shilingi 9900, dola 9.9 sasa hii ni shilingi 9900. Usihangaike kulipia hivi vifurushi vya chini kama huhitaji kutangaza chochote kwenye huu mtandao. Kama wewe kazi yako ni kuandika makala na kusajili watu, wewe lipia shilingi 1900 tu, usilipie shilingi 9900. Hii waachie wanaohitaji kutangaza biashara zao na kupata followers. Kwa mfano, ukitaka kupata followers 4000 lazima ulipie shilingi 1900. Sorry, ukitaka kupata followers 4000 hawa hapa unatakiwa ulipie shilingi 9900. Nje ya Tanzania wanalipia dola 9.9 ambayo ni sawa sawa na 18,000 na kitu. Lakini Tanzania ni ofa, unalipia nusu yake unapata followers 4000. Hawa followers unawapataje? Ukishalipia hii pesa, unawasiliana na mtoa huduma kwenye huu mtandao kwamba nimelipia shilingi 9900 kwa ajili ya kupata followers 4000. Kwa hiyo kama ulikuwa na followers watano, system itaongeza followers 4000 kwenye akaunti yako. Huo ndio mfano wa jinsi ya kulipia, kujisajili na kulipia kwenye mtandao wa jamiihuru.com. Sasa tupige story kidogo. Umekuwa ukitumia Facebook, unaandika makala nzuri, kuna watu wanaandika story nzuri, hadithi nzuri, wanaweka mada nzuri pale Facebook wanazijadili, lakini wewe hulipwi. Una group lina watu 50,000, wewe hulipwi. Kwa hiyo sasa ukiingia Jamii Huru ukawa unaandika makala zako unalipwa. Ukifungua group ukawa unaandika makala zako, ukifungua page ukawa unaandika makala zako unalipwa. Tumia jamiihuru.com kwa manufaa ya jamii pamoja na maisha yako. Asante.